Ni wakati wa wanamichezo tukiwa tunakutana dimbani na tukiwa tunakwenda sasa kuiangalia yale yote ambayo yameweza kuchomoza kwa siku hii ya leo kwenye ulingo wa michezo na burudani kitaifa na kimataifa. Jezi nambari 1 Sports Lady Samira Kiango fundi na kukaribisha tukae pamoja mpaka tamati, na tutaanza kutazama mashindano ya under 17 ni AFCON, ambapo timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys imeondoka nchini kuelekea Morocco kwa ajili ya mashindano ya mataifa ya Afrika, yaani AFCON Under 17.
Kocha msaidizi wa timu hiyo Maalim Saleh amesema vijana wapo katika ari ya ushindani, jambo ambalo anaamini litafanikisha lengo la kufanya vyema ili kupata nafasi ya kushiriki kombe la dunia. Maalim Saleh ametumia fursa hiyo kuwasihi wa Tanzania kuiunga mkono timu hiyo ambayo inakabiliwa na mashindano hayo yenye changamoto kutokana na vipaji kutoka kwa vijana wa Afrika.
Kikubwa watuombee dua, na kuhusu vijana tunashukuru kwamba Mwenyezi Mungu hatuna jeraha hata mmoja, hakuna anayeumwa hata mmoja, vijana kwa vizuri kiafya. Kikubwa kwamba ninachoomba sisi watuombee dua. Kuna kitu ambacho tumewaelekeza vijana, tunaenda kupambana na watu ambao mara kwa mara wapo katika mashindano kama haya, ni wenyeji na wana experience na mashindano kama haya.
Akizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake, nahodha wa Serengeti Boys ameeleza fursa walionayo kufuzu na kuwa miongoni mwa timu bora zinazoshiriki.
Wachezaji wenzangu na mimi mwenyewe pia nikiwemo kwenye hilo grupu la wachezaji, tumejiandaa vizuri na tuna morali ya kwenda kufanya vizuri. Hadi tunaitoa kwa Watanzania wasichoke kutusapoti, pia tunaenda kufanya vizuri, yani tunaenda kushindana, hatuendi kushiriki.
Shaban Mpute, Channel.
Hakika vijana wanatia moyo, wanakuambia hawaendi kushiriki lakini wao wanaenda kushindana. Ni kauli ambayo ya kishujaa zaidi kwa vijana wetu hao ambao ni Serengeti Boys katika mashindano yale ya AFCON Under 17. Tuelekee sasa kwenye ligi ya wanawake ambapo ligi kuu ya soka ya wanawake Tanzania bara inaendelea kesho kwa mechi moja ya kukata na shoka kati ya watani wa jadi kwenye michuano hiyo Yanga Princess pamoja na Simba Queens katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Kuelekea mchezo huo, kwa niaba ya wachezaji wenzao, manahodha wa timu zote mbili wamezungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kueleza maandalizi yao.
Ya, uongozi wangu nautumia kama ulivyosema kuhamasisha wenzangu, hasa ikiwa kama mchezo wa kesho, muhimu tupambane ili tuondoke na pointi 3.
Kwa hiyo mwalimu ameshamaliza, tumebaki sisi wachezaji kesho kwenda kutimiza kitu ambacho tulikuwa kimepangiwa. Kwa hiyo nakaribisha Watanzania wote kwa ujumla, hususa watu wa Simba Sports Club waje kuiangalia timu yao, naamini kesho mapema tu.
Kwa upande wao, makocha wa vikosi hivyo viwili ambavyo vinashika nafasi mbili za juu kwenye msimamo wamezungumzia maandalizi walioyafanya ili kuvuna alama tatu muhimu katika kinyang'anyiro cha kutwaa ubingwa wa mashindano hayo.
Naamini sana katika performance ndani ya dakika 90 kiwanjani na sio kwenye maandalizi pekee yake, kwa sababu unapozungumzia mpira kila timu inajiandaa, lakini utakavyotimiza majukumu yako kiwanjani, kwa maana utapata kile ambacho unakitarajia. So tusubiri kesho tuone burudani nzuri. Yoyote ambaye ataamka vizuri na atacheza vizuri atapata matokeo ambayo anahitaji.
Lakini kwa uhalisia nimewapongeza Yanga kwa maana kile ambacho anakifanya ameleta uhalisia. Sasa mechi ya Simba na Yanga kuwa ngumu, lakini mechi ya Simba na Yanga kuzungumzwa leo hii kuna press kubwa kitu kama hichi, kwa sababu Yanga wamebadilika, lakini Simba wanaendelea kubadilika. Kwa maana katika mechi ya kesho uhalisia wa dakika 90 timu ya Simba Queens ina asilimia kubwa sana kiufundi.
Yanga Princess na Simba Queens zinaingia kwenye mechi hiyo zikiwa na kumbukumbu ya kutoa suluhu kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza wa ligi uliopigwa katika dimba la Mo Simba Arena Bunju jijini Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, Juma Abdurrahmani, Channel 10.
Ni mambo ya ligi ya wanawake, unaambiwa hapa Yanga Princess na huku ni Simba Queens. Hiyo kesho patakuwa hapatoshi. Na sasa tuelekee pia katika mechi hiyo muhimu ambayo inaendelea kunogesha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Viongozi wa klabu ya Simba Queens wamewaita mashabiki wa soka kujitokeza kwa wingi kushuhudia burudani, lakini pia kuungana na kuweka mkono katika maendeleo ya soka ya wanawake ambalo limeendelea kushika kasi.
Nawaomba ama nawasihi wapenzi washabiki wa soka nchini kuja kesho kuwatazama watani wa jadi wakiingia ulingoni kupambana. Kwa hiyo tunaomba sana, especially wanawake, tunaomba sana tujitokeze kwa wingi kama alivyosema Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Kwa hiyo tunawaomba sana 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 mje uwanjani kusupport wanawake kile ambacho wanakifanya, na ni soka la wanawake ndio, lakini tunaomba wanaume pia mjitokeze kwa wingi sana. Kama sisi tunavyokuja kutazama mechi zenu, basi na nyinyi pia tunawaomba mje kutusupport.
Ni siku ya pekee, naamini itavuta watu wengi, lakini pia ni mechi ambayo itaonyesha taswira ya ligi ya wanawake hapa Tanzania. Simba Queens tumejiandaa vizuri kisaikolojia na kimazoezi toka kwa makochi wetu Musa Mgosi na msaidizi wake Sofia Mseti.
Mambo yote ni hiyo kesho, na moja kwa moja sasa tuendelee Tanga kule. Wakati nakuja naambiwa oh, Wasambaa Wasambaa sasa kwa sijaelewa, kumbe ni mambo ya Coastal Union leo. Mambo yalikuwa safi zaidi, ambapo klabu ya soka ya Coastal Union imeendelea kuwa mwiba mkali kwa kila timu ambayo inafika katika uwanja wa CCM Mkwakwani uliopo mjini Tanga kwa kutokubali kufungwa na timu yoyote ambayo ni wageni katika mechi za ligi za soka Tanzania bara, ambapo hii leo imewafunga goli 2-1 vinara wa ligi kuu ya soka Tanzania Yanga, ambapo magoli ya Coastal Union kwenye mechi hiyo yamefungwa na Eric Msagati kunako dakika ya 10 na goli la pili likifungwa na Hamadi Maji Mengi kunako dakika ya 85, huku goli la kufutia machozi la Yanga likifungwa na Kisinda katika dakika ya 37. Kutokana na ushindi huo sasa Yanga wanasalia na alama zao 49 kileleni mwa ligi kuu, huku Coastal wenyewe wakipanda hadi nafasi ya 10 kwa alama zao 26 baada ya kucheza mechi 22. Hayo ndio ambayo yamejiri hii leo pale katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Tuame hapo na tuitazame sasa ligi kuu kwa matokeo ya mechi za ligi kuu, lakini matokeo ya mechi zingine za ligi kuu zilifanyika ni pale mjini Morogoro katika uwanja wa Jamhuri ambapo Mtibwa Sugar wametoka 0-0 na Biashara United ya Mara. Mjini Moshi Polisi Tanzania wameshinda goli 1-0 dhidi ya KMC ya Dar es Salaam, na mjini Sumbawanga Tanzania Prisons wenyewe wamelazimishwa sare ya magoli 1-1 na wageni ambao ni Mbeya City. Hayo ndiyo ya ligi kuu na matokeo ya mechi ambazo zimechezwa hii leo. Na tuelekee sasa Kigoma ambapo wadau wa michezo mkoani Kigoma wametakiwa kuandaa mabonanza ya michezo kwa vijana kwenye lengo la kuhamasisha zaidi uchangiaji wa damu kwa hiari.
Katika kuhakikisha damu inapatikana kwa wingi mkoani Kigoma, taasisi ya Sigula Wezesha Foundation imeanzisha bonanza ambalo lilishirikisha vijana katika michezo mbalimbali ikiwemo mbio, kukimbia kwa magunia pamoja na mpira wa miguu, lengo kubwa likiwa ni kuhamasisha vijana kuchangia damu kwa ajili ya watu wenye uhitaji.
Vijana wenzetu wengi ambao watakuwa ni wahitaji wa damu. Swala la damu linawagusa watu wote, vijana, kina mama, watoto, lakini pia hata wazee.
Lakini kama hapa bonanza kama hili watu wanakuja kuona, sisi tunaoshiriki wote tunachangia kwa pamoja.
Mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Kirumbe Ng'enda, ambaye alikuwa mgeni rasmi, amemshukuru mwenyekiti wa taasisi ya Sigula Wezesha Foundation ambaye pia ni mbunge wa viti maalum kupitia vijana mkoa wa Kigoma Sylvia Sigula kwa kuhamasisha uchangiaji wa damu kupitia michezo.
Leo umekuwa chachu katika jambo la muhimu la kuongeza benki ya damu katika hospitali yetu. Tunakushukuru sana.
Katika bonanza hilo vifaa mbalimbali vilitolewa ikiwemo vifaa vya michezo kwa washindi kama sehemu ya kuongeza hamasa kwa vijana kushiriki katika michezo. Kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji, Mwajabu Hoza, Channel 10.
Na tukiachana na bonanza tuelekee kwenye chani ya 2021 baada ya kukamilika kwa mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani chani 2021, wadhamini wa mashindano hayo Total wamekamilisha zoezi la kutoa zawadi kwa washindi, ambapo kwa hapa nyumbani licha ya kuwapongeza Taifa Stars wamewatunuku mashabiki ambao wameshiriki ubashiri wa matokeo.
Tunaita Tanzania Gaming Board, bodi ya michezo, kwa sababu michezo hii kabla hatujaruhusiwa kufanya lazima tupate leseni kutoka kwenye bodi ya michezo, na bila wao tusingeweza kufanikisha shindano hili. Tuwaarifu tu Watanzania kwamba huu ni mchezo wa kwanza wa aina yake, lakini tunakuja na mingineyo mingi zaidi Kama njia mojawapo ya kuwazawadia wateja wetu.
Nikafikiria, mimi nilibashibashi yangu niliweka Morocco na Mali ndo atafika final, of which Morocco ndo alikuwa ndo defending champion. Kwa moja kwa moja nikajua lazima tu watashinda. Sema Morocco akafanikiwa kufika finali, Mali akafungwa na Morocco kwenye semi final, na hivyo ndio ilivyokuwa.
Na Cameroon, kwa sababu niliona Cameroon yeye ndo alikuwa mwenyeji wa mashindano, kwamba ana possibility kubwa ya kushinda. Lakini Cameroon alishia nusu fainali, Morocco alifanikiwa kuchukua ubingwa.
Ni mambo ya mazawadi mazawadi katika utabiri wale. Kwa hiyo na wewe kama unaona mtu akutabiri tabiri, zawadi kama hizi zinakuwa haziwezi kukupiga chenga. Ni wakati wako sasa kufanya hivyo. Tuelekee kimataifa na kwenyewe tukaone kuna nini.
Kwenye michezo kimataifa, tuanze kwa kutazama kikapu ambapo nyota wa NBA Joel Embiid ameendelea kuandika rekodi mpya kwenye ligi ya kikapu ya nchini Marekani baada ya alfajiri ya kuamkia leo kufunga alama 40 zilizoisaidia timu yake ya Philadelphia 76ers kupata ushindi wa 131-123 kwenye mechi ngumu dhidi ya Utah Jazz. Ushindi huo pia umeimarisha uongozi wa timu yake kwenye msimamo wa ligi ya kikapu katika ukanda wa Mashariki, yani Eastern Conference, na ilikuwa ni mara ya tano kwa nyota huyo katika msimu huu kufunga zaidi ya alama 40 na rebounds zaidi ya 10. Kunako soka, kocha wa timu ya Glasgow Rangers Steven Gerrard amesema kamwe hatovumilia uonevu kwenye ligi kuu ya Scotland, akitaka mamlaka zinazosimamia soka kudhibiti vitendo hivyo alivyosema vinaondoa haki ya kupata matokeo. Gerrard ameyasema hayo baada ya kupewa kadi nyekundu na mwamuzi Joel Beaton aliyemwadhibu baada ya kubadilishana maneno makali wakati mwamuzi huyo alipomwadhibu kwa kumpa kadi ya njano mchezaji Alfredo Morelos aliyeadhibiwa kwa kosa la kujiangusha ili kumwadaa mwamuzi kwa lengo la kujipatia penati, jambo ambalo Gerrard amelipinga. Hata hivyo, kwenye mechi hiyo ambayo Rangers walikuwa ugenini kucheza dhidi ya Livingston, walipata ushindi wa goli 1-0 lililofungwa na huyo huyo mshambuliaji hatari Alfredo Morelos kutoka Colombia. Na kwenye langalanga, kampuni maarufu ya utengenezaji magari ya Porsche imejipanga kupeleka ombi la kupata kandarasi ya kutengeneza magari maalumu yanayotumika kwenye mashindano ya langalanga. Kwa mujibu wa naibu rais wa kampuni kubwa ya Volkswagen inayomiliki Porsche, Fritz Enzinger, kampuni hiyo imejizatiti na imefikia viwango vyote na kanuni zinazoongoza mashindano ya mbio za magari ya mwendo kasi. Porsche wanatarajiwa kutuma maombi ya kuchukua kandarasi hiyo mnamo mwaka 2025. Ezekiel Mwambopo, Michezo Kimataifa.
Namna hiyo, mtazamaji wa Channel 10, ndivyo ambavyo tunatamatisha kipengele hiki cha michezo na burudani usiku wa leo. Ni kushukuru kwa muda wako, lakini bado hatujamaliza. Mwenzangu Emmanuel Mwakapotela atakuja hapa kwa ajili ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo, lakini tujikumbushe muktasari wetu. Mimi ni Sports Lady, jezi nambari 1 mgongoni, Samira Kiango fundi. Kwa heri.
Serikali yaelezea kuridhishwa na kazi inayoendelea ya kupambana na makundi ya nzige yaliyovamia maeneo mbalimbali nchini. Mkutano wa kitaifa wa maaskofu nchini DRC waonya uwezekano wa raia wa nchi hiyo kutovumilia iwapo uchaguzi mkuu hautofanyika mwaka 2023. Na katika habari za michezo, timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys yaondoka nchini kwenda Morocco kwa ajili ya kushiriki mashindano ya mataifa ya Afrika kwa vijana under 17.
Naam, uliungana naye mwanamichezo jezi nambari 1 mgongoni Samira Kiango ambaye alijimwaya mwaya katika upande wa habari za michezo na burudani. Nikukumbushe tu kuwa taarifa hizi na nyingine nyingi unaweza kuzipata kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa kuandika Channel 10 TZ au kupitia YouTube andika Channel 10. Vile vile bila kusahau kupitia website andika www.channel10.co.tz. Mpaka hapa tumefika makataa mwa taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote, mimi ni Emmanuel Mwakapotela, nikutakie usiku ulio mwema.